Jue na kuheshimu, lakini mimi sikuogopi.
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Na hawa watu nitawakalia ngumu. Wengine waende gym kwanza, Wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu.
Mercy upon us.
Kwendeni kabisa, bure.
Mimi sikuli kwa bibi yako.
Mtume, kumekatazwa.
Toka hapa Kitale. Sasa hata huyo mimi sijui, aliwachiwa kiti na ndugu yake, akawachiwa shamba na ndugu yake, akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba, bibi ni wa kukodesha, nyumba amekodesha kwa watu, watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. Ati saa hii anazunguka zunguka, hata anajaribu kuongoza. We utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako.
Mimi ndiyo dawa ya Kasongo. Akisikia mimi anahara.
Don't run, don't run. Murife, Murife, don't.
Unapiga bibi kila siku mpaka kukiitwa function na iko giza ako na goals.
Ni kumoto manze, kuna hii msemo inasemanga mwenye nguvu mpishe. Vita kali inaendelea katikati ya wanasiasa wetu, sio waliokuwa kwa madarakani, bali hata wapinzani. Si ati wanapigania mahitaji yako ama haki yako. Sio pia unajua mkuki kwa nguruwe ni mtamu, kwa binadamu ni uchungu, kwa sababu wengi wao viongozi tunaona ni wale wamekuwa hapo mbeleni serikalini na sasa hivi wanataka 2027 pia bado warejelee. Ama sasa hii ndio wanasemanga kazi kwa vijana, malipo kwa wazee. Na wazee wanatumia hiyo pesa vizuri, kwa sababu si mfumo wa elimu inadhorora, mfumo wa afya, kazi kwa vijana. Kuna vijana zaidi ya 200 wametumwa kuzuia mkutano fulani ama kupigana ili kunufaisha mwanasiasa fulani. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake si umpe. Wanyonge wanaridhishwa na 200, ikienda sana 2,000, ikienda sana ahadi zisizotimika, lakini wakubwa utasikia oh, mabilioni zimepotea. Umeipigwa kichapo cha umbwa msikitini. Situlize Osotsi, seneta wa Vihiga. Hiyo ndiyo kazi ya mikono ya magoons, yani hiyo ndo anafanya best. Ingekuwa nchi ingine, most of those goons wangekuwa saa hii sentenced to prison, but ya hii nchi yenye najua au wanasmile hadi kwa koti. Sikieni pia huyu acha ananiuliza, is the government promoting violence? Kwa sababu most of our goons tumeona mostly wakiwork na police na pia wakiparticipate kuseparate crowd in most of the places, but results hazijakuwa fiti kwa sababu normal citizen ndo wana complain ile kuibiwa na kupigwa.
Huyu amepigwa. Eh? Look. If you look at me, this is not the color of my shirt. This is not my blood. This is the blood of our people. Wale walikuja kunishika. Hata gari yenyewe sina. Ilipigwa direct na tear gas ikakuwa blown up.
Yaani kwani si wa sisi wa Kenya, sisi wa Kenya.
They want to kill us. Sisi ni wa Kenya.
Hivi ni aje leta hiyo Arafat yangu, hivi ni aje nimekuwa hosini kinyumira one atia. Hivi ni aje buda.
Shongo hadi ana bleed saa
Look at me.
Ina bleed. Ina mbele.
Enda ufungwe ina bleed tena.
Inasemekana politics is a dirty game na hakuna mtu msafi huko. Ni vitambi kubwa na kutusumbua tu. Tuambie Farao tumeokoka, haturudi Misri, tunaenda Kanani. Nikikwambia tu picture the picture of 2027 utaniambia hautaki turudi pale. But some of our politicians, they will use any means as long as they remain in power ama they get into the power. Imagine using your people to fight your own people. Yani au magoons ni wasee wa mtaa, tunashinda nao mtaa, wachukuliwe wakuja tutandike sisi wenyewe. Na kama sahii kuko hivi 2027 kutakuwaje? Accountability na wao viongozi wetu ni vitu zingine tofauti sana, kwa sababu kiongozi ako radhi apige sherehe, lakini watu wake wanakufa ama wanauliwa na magonjwa ama waizi ama hata wa magoons, na yeye ako very peaceful na bado anatetea the same goons over wale waliomwelect shughulikiwe na viongozi wao.
Majamaa wololo, mimi naambia ni bulanda si ati nini. Ukiangalia kwa hii mboto unaona magoons wameshikilia nini? Maupini. Alafu wanaongea nini na mjamaa kwa dinga nini? Dinga ya mafedi. Yaani magoons na mafedi. Ah, bulanda. Magoons na mafedi wanaambiana nini? Ah, bulanda. Tusipokuwa careful, Kenya ni itaingia njia ya Haiti. Haya.
This is what is happening vibaya. The police who are supposed to protect Kenyans, they are working hand in hand with the goons. Huh? Where the goons are pelting stones to faithfuls. Police are protecting and guarding them. They are also firing tear gas, firing live bullets. Tulifika hapa aje jamini, whereby the government turns against people, inaanza kuwadhulumu namna hii. Kama hii, hawa ni watu wa kanisa wanapigwa tear gas namna hii. Nyinyi vijana kule mtaani, jiulizeni mkipatikana mtafanyiwa namna gani? I rest my case.
Yes, kuna kitu uniuma kila wakati. Na Rigathi Gachagua, ukitaka tukosane, tutakosana. Jana kuna watu nilisikia unakaribisha sijui kwa DCP, sijui nini. Let me tell you, my friend. Hii chama tusiharibu kwa kuwelcome every goon who is available. Tusiharibu kwa kuleta muuaji who is available. Tusiharibu kuleta watu wenye hawaheshimu our constitution just because they are available. Umenielewa hapa? Hebu niwaelezee kitu moja. Let's not act in desperation. We know what happened last year and last year but one. So many Gen Zs lost their life. Na wenye waliwaua ni kuonyesha they are not humane at all. One time.
One time.
So anybody, Gachagua, mwenye unakaribisha kwa chama ya DCP, kama kuna mtu ashaichukua bunduki yake akapiga kijana risasi ama mtoto ama mama risasi, hafai kuwa kwa DCP.
Hafai.
Tusiharibu chama kwa kuwelcome takataka yote kasia yenye iko available.
Hatutaruhusu. Ati tuko desperate.
Umenielewa hapo?
Hatuko desperate.
Let me tell you, we are ready to die for this country. Lakini we are not ready to die for the country, then hand it over to other dogs who can't manage this country. One term.
One term.
Hebu niwaelezee mahali tumefika. Wakati tulikuwa tunaandamana kwa street, tulikuwa tunaenda hapo tukijua unaweza ingia kwa street urudi nyumbani ama ukose. Lakini msikuje hapa kutuletea makasia mwenye unaweza ingia kwa ofisi yake ukiwa uhai, utoke hapo ukiwa kilema. Uingie ukiwa uhai, utoke hapo ukiwa kwa jeneza. One time. Hebu niwaelezee wazazi, dear parents wenye mko nyumbani, if you respect the constitution na kama mnapenda watoto wenu, chagueni governor, president mwenye anaheshimu the constitution. Chagueni governor na president mwenye anaheshimu the rights of every Kenyan. One term.
One term.
Chagueni president na pia governors wenye wanaheshimu the education of this country. One term.
One term.
Chagueni president na pia governor mwenye anaheshimu mali ya hii country. One term.
One term.
We were not on the street just to die. Then tukuje hapa we seem like we forgotten what happened.
Hatujasahau.
You jumping over a street or jumping over a gate doesn't make you a hero and can't make us forget what happened in the past. One term.
One term.
Tuliona red flags mingi sana kwa William Ruto. We assumed. What are the fruits we are gaining now? One term.
One term.
Mnaona matunda mzuri?
Hapana.
Kuuliwa kwa street ni vizuri?
No.
Ati mwanaume mwenye ako na watoto anaweza simama aseme one day is okay. That is the work of the police. So kazi ya polisi ni kutupiga marisasi ya miguu. One term. Mwanaume mwenye atasimama aseme I'm not remorseful that some people died on the street. They were shot dead by my policemen and I'm not remorseful at all. I don't regret anything I did that time. Then huo mtu mna expect for you to have a better country at he has to be a president for two terms. And for him
Hebu niseme neno moja na muniwe radhi, maana niko 75 years old.
Nchi yetu inaelekea pabaya. Our country is sliding to chaos. Ukiona kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi kama Senator Osotsi akipigwa hadharani na wakora mchana kwa town, wewe mwananchi wa kawaida uko na usalama? The first duty ya serikali yoyote ni kutoa usalama kwa wananchi wake, viongozi na wananchi sawasawa. Tunaelekea mahali mbaya, na wiki ijayo sisi wote viongozi wa upinzani tumeamua tutakuwa na mkutano wa kipekee kuzungumzia haya maneno, kwa sababu imefika wakati lazima tuchukue majukumu yetu kama viongozi, Tueleze ulimwengu kwamba serikali hii yetu inataka kuleta uhasama katika nchi yetu ya Kenya. Wanataka tuwe kama Haiti na wale wengine kwa sababu wameshindwa na kazi, lakini hatuwezi kukubali. Tunawaambia kama wameshindwa na kazi, kwa sababu wameshindwa na kazi, waondoke polepole. Sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi. Wananchi, si mnajua tuko tayari kufanya hiyo kazi, itatushinda?
Naona kuna outbreak ya goons kila mahali. Magoons wako na freedom kila mahali na gava imenyamaza tu. Nyi magoons mjue tushawa mark masura, very soon tunakam kuwasalimia. Itasumbua sana jo.